Katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii wa X, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania January Makamba ameeleza kuwa hii leo amezungumza na waziri wa mambo ya nje wa Israel Eli Cohen na alimwelezea kuwa dhamira yake binafsi ni kuimarisha juhudi za serikali ya Israel ya kuwatafuta wanafunzi raia wa Tanzania wanaosoma nchini humo. Makamba amesema Cohen amemfahamisha kuhusu mtazamo wa Israel juu ya mzozo unaoendelea, na yeye mwenyewe Makamba alimweleza kuhusu msimamo wa Tanzania kwamba kipaumbele kiwe kuzingatia sheria za kimataifa za haki za binadamu, hasa ulinzi na usalama wa raia. Jambo jingine alimweleza ni kusitishwa kwa operesheni za kijeshi ili kuruhusu juhudi mbalimbali kuendelea na kuanza tena mchakato wa kusaka amani pamoja na suluhisho. Wakati huo huo, kiongozi wa kundi la Hamas Musa Abu Marzuk amesema ilikuwa ngumu kuachia mateka wanaoshikiliwa wakati Israeli ikiendelea kushambulia Gaza kwa mabomu, huku yeye mwenyewe akiahidi kuwa kundi lake litawaachia mateka hao, lakini mapigano lazima asitishwe. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema nchi hiyo itadhibiti eneo la Gaza kwa kipindi kisichokuwa na ukomo na kupinga shinikizo la jumuiya ya kimataifa la kutaka nchi yake kusitisha mapigano ili kutoa nafasi kwa kutolewa misaada ya kibinadamu. Leo mashambulizi mawili ya anga katika ukanda wa Gaza yameendelea na takribani watu 23 wameripotiwa kuuawa huku vyakula na mafuta vikiadimika. Wakati huo shirika la afya duniani likisema watoto wapatao 160 wanauawa kila siku katika vita kati ya mataifa hayo mawili, ambapo mara kadhaa shirika la Umoja wa Mataifa limeonya kuwa kuwanyima raia maji, chakula na umeme ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Abu Yusuf, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.